Polisi ya Israeli imewakamata zaidi ya watu 350 baada ya makabiliano kuzuka katika msikiti wa Al-Aqsa mapema Jumatano, wakati maafisa wa polisi walipoingia kwenye msikiti huo na kuwatimua wale waliowaita kuwa wachochezi. Hatua hiyo imeshutumiwa vikali na Hamas ambalo ni vuguvugu la Kiislamu la Palestina. John Juma ana mengi zaidi.
Wanamgambo wa Palestina walijibu uvamizi wa polisi wa Israel kwa kufyatua roketi kuelekea Israel kutoka ukanda wa Gaza unaodhibitiwa na Hamas, hatua iliyosababisha Israel kujibu kwa kufanya mashambulizi ya angani. Machafuko hayo yamejiri wakati kuna mvutano mkubwa wa Jerusalem Mashariki na pia wakati mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa waumini wa Kiislamu ukiambatana na likizo ya Pasaka ya Wayahudi. Vuguvugu la Hamas linalodhibiti ukanda wa Gaza limewataka Wapalestina walioko Ukingo wa Magharibi kuenda kwa wingi katika msikiti wa Al-Aqsa kwa kile walichosema ni kuulinda msikiti huo. Polisi ya Israel imesema maafisa wake waliingia ndani ya msikiti huo kuwaondoa wale waliowataja kuwa wachochezi waliojifungia humo ndani kwa fataki, fimbo na mawe. Polisi imeongeza kuwa waliwakamata zaidi ya watu 350. Kwa muda mrefu, msikiti wa Al-Aqsa ulioko mashariki mwa mji mkongwe wa Jerusalem umekuwa kitovu cha mvutano kati ya Wapalestina na vikosi vya usalama vya Israel. Mvutano huo hutokea hususan katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambapo maelfu kwa maelfu ya waumini wa Kiislamu hushiriki ibada. Msikiti huo ambao ni eneo la tatu takatifu zaidi kwa Waislamu umejengwa katika kile Wayahudi hukiita mlima wa Hekalu, ambalo ni eneo takatifu zaidi la Wayahudi. Machafuko hayo mapya yamejiri katika nusu ya kipindi cha mwezi mtukufu Ramadhan na wakati Wayahudi wanajiandaa kusherehekea Pasaka kuanzia usiku wa leo. Polisi ya Israel ilitoa kanda ya video iliyoonyesha kile kilichoonekana kuwa milipuko ya fashifashi ndani ya msikiti huo na watu wakirusha mawe. Kanda nyingine ya polisi ilionyesha polisi wa kupambana na vurugu waliobeba ngao wakiingia msikitini huku kukiwa na milipuko mingi. Baadaye kanda hiyo inaonyesha mlango uliozibwa na vijisanduku vya milipuko sakafuni, huku polisi wakiwasindikiza nje watu wasiopungua watano waliofungwa pingu mikononi. Polisi ya Israel imesema ililazimika kuingia msikitini humo baada ya vijana kadhaa waliokuwa wakivunja sheria na waliojifunga barakoa usoni kujifungia ndani ya msikiti huo. Taarifa rasmi ya polisi imesema, nikinukuu, hawa wachochezi walijiimarisha humo saa chache baada ya sala ya tarawih ili kuvuruga utulivu wa umma na kuchafua msikiti. Taarifa hiyo imeongeza kuwa baada ya majaribio kadhaa ya mazungumzo kuwataka waondoke kushindwa, polisi walilazimika kuingia ili kuwatimua kwa lengo la kuruhusu maombi ya alfajiri na kuzuia machafuko.